Vipi nyie wa Tanzania, namna gani nyinyi bana, hamna X, hamna X, hamna Twitter? Wapi mtandao wa Twitter? Unajua huko hivyo pande ya TZ ni kungori juu sasa mazee, saa hizi hakuna mtu hata mmoja mwenye ako na X. Okay, hata Diamond. Sasa unajua ile kitu ina happen hapa, akaunti ya Makarao ya X ilikuwa imehackiwa jana, alafu ile story ilichapishwa hapo, authorities zinasema that ilisumbua security hiyo mtaa yao, kwa hivyo lazima wangefunga kwanza hiyo X ndio kwanza wajaribu kutuliza tuliza wase wa TZ, alafu maybe watairudisha, maybe hawatairudisha. Lakini kama hapa ni East Africa, ma mtandao zimeanza kufungwa. Unajua mazee, tunaambia ngoa, ukiona cha mwenzako kinanyolewa, wewe sijui utiange maji ama ufanyange aje, lakini ukae rada tu, ukae kwa line. So pia hapa hivi Kenya mazee, someday pengine watabana apps zingine na zingine, alafu watatuexplainia tu kama watu wa TZ. Sasa wakati yenye account ya Makarao wa TZ ilihackiwa, ile story iliandikwa hapo hivyo ni ati Samia Suluhu amegenya, Samia Suluhu ako Sayuni. Samia Suluhu mazee akikuwa ikulu yao anashangaa, kwani ikulu imekuwa Sayuni? Zi, mi bado niko Makarao mazee, wakati waliweza kuretrieve account yao back, walienda pale hivyo mazee kama wamekula moto. Unajua tu makarao wa TZ, na wahakikishia ya kwamba wale ambao walifanya jambo hilo lazima tutawapata mazee, lazima tutawashika. So ujue mazee watu wana investigatiwa, but hebu niwaulize saa pia mahali niliona watu sisi wa Kenya tunakujia the day before, unanipata? Yani hiyo siku iliyokuwa nyuma ya akaunti ya X ya makarao wa TZ kuhackiwa, Samia Suluhu mazee alikuja akasema ati kumekuwa na mtiririko wa Wakenya wengi kutoka country yao wanakuja kwetu, na hiyo country yao yenyewe imewashinda, mbona basi wanataka kuja kujiingiza kwa mashughuli mazee za hii nchi yetu? Na mpaka saa viongozi wetu kadhaa wakadeportiwa. Unajua mazee, ile ngori na happen huko ni ati Tundu Lissu, huyo ni opposition leader, amekuwa charged na treason. Na sasa wasi wa hiyo mtaa kuna wenye wanafeel wanafaa kubonga, wengine wanasema iko tu sawa, but nilikam kunotice watu wa TZ wanajam, okay, wako na ngori, yani wana unite kupiga wa Kenya, alafu wakirudi kwao waende separate. Unanipata? Ni kama vile hapa hivi Kenya, for example, mafans wa Manchester, kama vile leo tuko na game na nyinyi na mimi ni wa Spurs, kama tuko na beef na watu wa TZ, tutashikana kwanza sisi wote tupigane hiyo vita, alafu ikienda sasa ndio turudi hapa hivi kwa kusema vile Tottenham itakuwa inachukua hiyo kikombe ya Europa leo, kikombe ya Europa leo. So mazee, watu wa TZ mazee, ni watuambie, hamtaki kusaidiwa kupigana na maandamano. By the way, TZ wanaandamananga ama hiyo mtajo inakuanganiaje? TZ inanikalianga place ingine enye vitu zina happen pole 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 pole, mpaka saa nikisikia kuna hizi mavitu zenye huku hivi Kenya tunaweza ziita dictatorship ama ndiyo uongozi wa kiimla, tunashangaa ni namna gani? Naomba nikupige risasi, naomba nikushike. Kwanza Boniface Mwangi wadau ako wapi?